Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi maalum yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Haya ni maombi ya watoto, na haya maombi yataenda kwa utofauti kidogo. Yatakuwa kwa series, kwa prayer point. Tutakuwa tuna prayer point hapa, na zaidi ya prayer point 20, lakini sitazimaliza kwa siku moja. Nitaenda prayer point moja baada ya nyingine kwa wakati. Na leo naweza nikaomba prayer point 2 ama 3, kesho nikaendelea hivyo, kesho kutwa hivyo, mpaka tutakapofikia hatima ya maombi haya ya watoto, kwa kadri Roho Bwana atakavyokuwa akizidi kutupa maelekezo. Maombi ya watoto ni maombi muhimu sana, na ni maombi yasiyotakiwa kukauka kwa namna iwayo yote. Ni maombi yanayotakiwa yafanyike mara kwa mara, kwa sababu maombi ni mbegu, na tunavyopanda mbegu, adui naye anapanda mbegu. Wanafunzi wakamuuliza Yesu akasema, tunaona katika ule mfano akasema hivi, je, aliyepanda magugu katika ngano ni nani? Yesu akasema ni shetani ndio aliyepanda magugu katikati ya ngano. Kumbe wakati ngano inapandwa, shetani naye anapanda magugu. Kwa hiyo haiwezekani wakati wa kupanda ukakaa tu, lazima uanze kuangalia ulipanda, okay, na adui naye akapanda, vinavyomea ni vipi? Sasa okay, tunaangalia namna gani tunahakikisha tunadili na magugu hata kabla uharibifu haujafika kwa watoto. Nataka nianze kuomba sasa kwa prayer point hizi ambazo zimeainishwa, ziko mbele yangu hapa na nyingine zitaendelea kuja, lakini ni maombi ya watoto. Na leo nitafanya prayer point mbili. Nataka niende niziseme hizo prayer point, alafu tutaingia kwenye maombi ya pamoja. Na prayer point ya kwanza ni kwamba watoto wetu hawatalia kwa namna iwayo yoyote. Hii maana yake nini? Vipo vilio vingi ambavyo yamkini wewe unapitia, yamkini umesikia watu wakipitia vilio vingi, lakini watoto wetu hawatapitia. Tunapanda mbegu katika ulimwengu wa roho kwamba vile vilio tunavyovisikia havitasikika kwa watoto wetu na uzao wetu. Kumbuka, sisi ni wazazi, tunayo nafasi ya kusimama vizuri kwa ajili ya watoto wetu. Kuna muunganiko kati ya sisi kusimama na watoto wetu kuwa na maisha bora katika siku za mbeleni. Angalia jinsi Ibrahim alivyosimama. Tunaona Isaka, tunaona Yakobo, tunaona kina Yusufu, tunaona wana wa Israeli, tunaona hivyo. Kuna namna ambapo agano limetengenezwa kwa vile ambavyo mtu mmoja alisimama, na sisi tutasimama kwenye zamu zetu. Tumeona wengi tunapitia mateso, lakini hayo mateso ni jinsi ambavyo wazazi wetu hawakusimama vizuri na Mungu kipindi hicho, kwa sababu kulikuwa hakuna nuru. Lakini sasa nuru imewadia. Tunaenda kusimama kwa ajili ya watoto wetu. Kwa watoto wetu hawatalia kwa namna iwayo yoyote. Hiyo ndio prayer point ya kwanza. Lakini prayer point ya pili, ndoa zao na familia zao zitakuwa imara pasipo kutengana, wala hakuna atakayeacha kuoa ama kuolewa, na ndoa zao zitakuwa na kicheko. Hiyo ni prayer point ya pili. Na nataka nikuambie kitu kimoja, hii mbegu inaenda kuota, na hii mbegu itaenda kuwa dai hawa watoto watakapofika umri wa kuoa na kuolewa. Yamkini naongea na mtu ambaye ni mzazi ambaye watoto wake tayari wameshaoa na wengine kuolewa, na anajua ya kwamba huko kuna mambo hayajakaa sawa, ama haelewi kwenye hiyo ndoa kuna nini kinaendelea. Haya maombi yatapita. Mungu ni roho, anapita kila kona, hamna mahali anapozuiliwa. Na utaona tu watoto wako ama mtoto wako hata kama alishaoa na kuolewa, basi ujue kabisa ya kwamba amani itaingia kwa maombi haya. Nataka niende niombe prayer point hizi mbili, halafu zitaendelea wakati mwingine kwa wakati mwingine, jinsi Mungu atakavyokuwa anatupa maelekezo. Nataka niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya wakati mzuri uliotupa kwa ajili ya kuombea watoto kwa series, kwa muda, e Mungu aliye hai, usiojulikana, kwa namna ambapo utakuwa ukitupa prayer point kila siku itwapo leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako tukipanda mbegu kwa ajili ya watoto wetu, e Bwana, na tukizuia mbegu ya uharibifu. Hakutakuwa na gugu lolote Pandwa katikati ya shamba la ngano katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaenda kinyume na hila za uharibifu kwa watoto wetu kuwasababisha walie. Hawatalia kwa jina la Yesu. Watoto wetu hawatalia kwa namna iwayo yoyote, hawataingia kwenye balaa lolote katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili katika jina la Yesu. Hakutakuwa na machungu kazini kwao, hawatalia kwenye mahusiano yao, hawatalia kazini kwao, hawatalia kwenye biashara zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Duniani hapa umepafanya kuwa mahali pazuri Mungu pa kuishi, na ndivyo ilivyo agano ya kwamba mahali hapa duniani sio mahali pa mateso. Mahali hapa Mungu aliye hai, dunia hii haukutengeneza kama iwe ni sehemu ya kuteswa kwa watu wako, bali dunia hii ulitengeneza kwa ajili ya mema ya nchi, na ndio maana ukasema mkitii mtakula mema ya nchi. Mungu aliye hai, duniani hapa ni mahali pazuri pa kuishi. Watoto wetu hawatalia kwa namna iwayo yoyote, hawatalia. Hakutakuwa na matukio ya kuwaliza kwa namna iwayo yoyote, hawatakuwa katika uharibifu wao wowote wa kuwafanya walie katika jina la Yesu. Tunaipanda mbegu hii e Bwana, kama nabii wako e Mungu aliye hai, uliyenipa watu ninaoomba kwa ajili yao, na wao wana watoto waliowazaa kwa ulimwengu wa mwili. Mungu aliye hai, ninaomba neema yako, watoto hao hawatalia, watoto wetu hawatalia kwa namna iwayo yoyote. Hawataona duniani hapa ni mahali pabaya, bali watauangalia wema wako e Mungu aliye hai, na duniani hapa patakuwa ni mahali pazuri pa wao kuishi. Watatamani kuendelea kuishi kwa mema yote katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na hila za uharibifu katika jina la Yesu. Roho za mashtaka hawatashtakiwa kwa namna iwayo yoyote. Hakutakuwa na mashtaka ya kawaida wala mashtaka ya kisheria kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hakutakuwa na mashtaka ya wayo yoyote. Hakuna atakayeenda jela, kwa jela ya rohoni ama jela ya mwilini. Hakuna atakayekuwa kwenye kifungo kwa namna iwayo yoyote, kifungo cha mwilini na kifungo cha rohoni, katika jina la Yesu. Iwe ni agano kwa ajili ya watoto wetu. Roho Bwana, agano kwa ajili ya watoto wetu. Watoto wetu hawatafungwa, watoto wetu hawatashtakiwa, watoto wetu hawataenda hata lock up, hawatakuwa na kesi yoyote, iwe ni polisi, iwe ni chochote, hawatakuwa na kesi yoyote, hata ushahidi tu haitakuwepo katika jina la Yesu. Hata kutoa ushahidi tu tunaifuta, haitakuwepo. Hakutakuwa na uharibifu wao wowote, hawataenda jela. Ninatamka sasa kwa neno la kinabii katika jina la Yesu, na litaenda kusimama miaka na miaka, vyote vitapita, neno lako Yesu linabaki. Ninatamka kwa jina la Yesu, watoto wetu hawatashtakiwa, watoto wetu hawataenda jela, watoto wetu hawatafungwa, watoto wetu hawatakaa rumande, watoto wetu hawatakaa lock up, watoto wetu hawatashikiliwa kwa namna iwayo yoyote, hata kwa dakika moja, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, hawatashikiliwa kiroho, hawatashikiliwa kimwili, watakuwa huru kiroho, watakuwa huru kimwili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa neema yako, kwa maana maneno haya ni roho tena ni uzima kwa watoto wetu, yatawafuatilia leo na hata milele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watoto wetu hawatapita kwenye mateso yawayo yoyote katika jina la Yesu. Watoto wetu hawatapita kwenye vilio viwavyo vyote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa rehema na neema, asante kwa mkono wako wenye nguvu. Sifa, heshima na utukufu ni vyako Mfalme. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaomba kwa ajili ya ndoa za watoto wetu, mahusiano yao. Roho Bwana, tumeona ama tumeshuhudia watu wakiumizwa, yamkini hata huyu anayenisikia wakati huu, yani wewe unayenisikia umepita katika hali ya kuumizwa katika mahusiano, katika ndoa. Mungu aliye hai, uliyoyapitia, mateso uliyoyapitia hayatapita kwa watoto. Ninafunga katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, mateso hayo yote ya ndoa na mahusiano hayatawapitia watoto wetu katika jina la Yesu. Watoto wetu watatembea kwenye agano la amani kwenye ndoa yao, ya mahusiano mazuri, amani kwenye mahusiano yao, kuanzia kwenye uchumba hadi kwenye ndoa. Hawatapita katika hali ya maumivu ya kutelekezwa, hawatapita katika hali ya maumivu ya kunyanyaswa na kuteswa katika jina la Yesu. Tunawatenga watoto wetu na mahusiano ya mateso katika jina la Yesu. Tunawatenga watoto wetu na mahusiano Ya maumivu katika jina la Yesu. Tunawatenga watoto wetu na watu wabaya. Roho Bwana, katika jina la Yesu, wapo watu ambao wanakuja kama wachumba, ila ni mapando ya adui kwa ajili ya mateso ya mtu mmoja. Roho Mtakatifu, yale mapando ya adui yanayoletwa na watu kama mchumba, tunafuta, hayatasimama kwa watoto wetu. Watakaotaka kuja kwa ajili ya ndoa kwao watakuwa ni wale waliotoka kwenye kiti chako cha enzi, walioibeba agano la amani yao, ambayo tunaiweka leo. Agano la watoto wetu kwenye amani tunaliweka leo katika jina la Yesu. Agano la amani kwa watoto wetu tunaliweka leo katika jina la Yesu. Ndoa zao zitashamiri, ndoa zao zitakuwa na furaha, ndoa zao zitakuwa na vicheko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninazikomboa ndoa zao katika ulimwengu wa roho. Ninazikomboa zile ndoa katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo. Hila zote za uharibifu, mapando ya giza yaliyotaka kukaa kwenye ndoa zao katika jina la Yesu tunayang'oa leo katika jina la Yesu. Hata wale ambao wananisikia wakati huu hawajazaa bado na wala hawana watoto, lakini ndani ya matumbo yao kupo na watoto, kupo na uzao, katika viuno vyao kupo na watoto, kupo na uzao. Maneno haya yatawafuatilia watoto ndani ya matumbo, yatawafuatilia watoto katika viuno, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndoa za watoto wetu zitakuwa ni za burudiko katika jina la Yesu. Ndoa za watoto wetu zitakuwa na amani katika jina la Yesu. Ndoa za watoto wetu zitakuwa na vicheko katika jina la Yesu. Hakuna ambaye atashindwa kuzaa kwa jina la Yesu. Hakuna ambaye atashindwa kuzaa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu hakuna ambaye mimba itatoka kwa jina la Yesu. Hakuna watoto watakao kufa, watakaofia tumboni ama kufa baada ya kuzaliwa ama kwa namna iwayo yoyote. Tunaharibu mipango ya giza kwa kupanda mbegu yako Mungu aliye hai kwa watoto wetu. Watoto wetu na wenza wao wote watakuwa wanazaa wote katika jina la Yesu, watakuwa wanazaa. Hakuna ambaye atakuwa hazai kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Watoto wetu watakuwa na uzao katika jina la Yesu. Watazaa watoto wakiwa wazuri, watoto wakiwa salama. Hawatazaa watoto ambao hawajakamilika ama vilema. Hawatazaa watoto ambao wana udhaifu kwa namna iwayo yoyote. Tunafunga hilo jambo leo katika ulimwengu wa roho, na litawafuatilia watoto wetu hata miaka kadha ijayo, hata uzao baada ya uzao huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Watoto wetu watakuwa salama, watazaa na kuzalisha. Watoto wetu watatembea kwenye viwango, ndoa zao zitakuwa bora, watatembea kwenye familia nzuri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema na rehema. Asante kwa mkono wako wenye nguvu katika jina la Yesu. Ninalibariki na kuliinua jina lako Mfalme. Ninakushukuru kwa ajili ya agano unaloliweka kwa ajili ya watoto wetu. Hili ni agano Mungu aliye hai. Hili ni agano, ni agano Roho Bwana, ni agano Mfalme, ni agano Mungu aliye hai, ni maagano Mfalme, kwa jina la Yesu. Nasi tunalithibitisha agano hili kwa sadaka ya agano kwa ajili ya watoto wetu kwa jina la Yesu. Tunalithibitisha agano hili Mungu aliye hai, ukalikumbuke uzao huu hata uzao baada ya uzao huu katika jina la Yesu, kwamba agano hili likatembee kwa namna isiyo ya kawaida kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya watoto wetu. Ninalibariki na kuliinua jina lako kwa ajili ya watoto wetu. Asante kwa neema yako Mfalme, katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana. Tutaendelea na maombi haya wakati mwingine. Tutaendelea na prayer point wakati mwingine. Inaweza kuwa ni leo ama kesho ama siku yoyote, lakini haya yatakuwa ni maombi endelevu kidogo. Tutashughulika na jambo moja baada ya jingine. Tunasikia taarifa mbaya za watu huko mtaani, tunasikia taarifa mbaya za maisha ya watu, lakini hayo yote, kama kulikuwa kuna pando la Mungu, basi lile pando ama agano la Mungu, lile agano linaenda kuwafuatilia. Kuna mambo ambayo tunaweza leo tukasimama vizuri, halafu watoto wetu wakatembea kwenye amani, kwenye furaha, kwenye ushindi. Nina mzigo sana na watoto kwa sababu ninaelewa. Mimi nahudumia watu wengi, ninajua Na Roho wa Bwana amekuwa akinielewesha kila siku ya kwamba huyu tatizo lake halijaanzia kwake, limeanzia nyuma. 90% ya watu wanaopitia changamoto hazijaanzia kwao, zimeanzia nyuma. Na unaweza ukaona kabisa namna gani wazazi wa kipindi kile, hatulaumu, lakini tunaongea ukweli ya kwamba kama wazazi kipindi cha nyuma, miaka ya nyuma iliyopita, mababu zetu wangekuwa wana hofu na kiu ya Mungu, basi Mungu angetukumbuka. Kwa hiyo unakuta saizi tuna deal kuharibu ule uharibifu wa nyuma, mapando ya uharibifu ya nyuma, lakini basi tunayo sababu ya kuchora mstari na kutengeneza mapando mazuri kwa ajili ya uzao baada yetu, kutengeneza maisha mazuri kwa ajili ya watoto wetu. Kwa hiyo ni lazima tusimame kwenye nafasi, na wala usichoke kuomba, usichoke hata kama tutaomba na kuomba, usichoke kuomba kwa ajili ya uzao. Lakini pia usichoke kutoa sadaka kwa ajili ya uzao, usichoke kutoa mbegu kwa ajili ya uzao, usichoke kutoa sadaka ya agano kwa ajili ya uzao. Kila unaposikia maombi kwa ajili ya watoto, usiache kutoa sadaka ya agano. Hata kama tutaomba leo, tutaomba wiki ijayo, tutaomba mwezi ujao, usiseme nilitoa wiki iliyopita. Usichoke kutoa sadaka. Nilikuwa namwombea mtu mmoja kipindi fulani, alafu yule mtu akawa tunaendelea kwenye ukombozi wake, tumeenda naye kwa muda mrefu, tumeelekea kwenye ukombozi wake. Alafu kuna siku fulani katikati, ibada za katikati ya wiki, akaja yuko vibaya kweli kweli kuliko siku nyingine. Alafu tulivyokuwa tukimwombea, mapepo yakasema, yani tuliona tunashindwa, tukaamua kwenda kuitoa sadaka jana, sadaka ambayo hatukuwahi kutoa, ili sasa hii ishikilie tena, irudishe tena uharibifu. Na ukweli ni kama tulikuwa tunaanza upya, ni kama tulikuwa tunaanza upya. Na wakati tumekaa naye kwa muda mrefu tunaomba naye, lakini kama tulikuwa tunaanza upya. Siri ni nini? Mapepo yalienda kufanya, wale waliomshikilia walienda kufanya sadaka nyingine. Kwa hiyo usije ukachoka kutoa sadaka kwa ajili ya uzao wako, usije ukachoka kutoa sadaka kwa ajili ya watoto wako, kwa sababu sadaka unavyotoa inaenda kutengeneza ukumbusho. Mimi huwa natoa mara kwa mara, it's like every day natoa mara kwa mara sadaka kwa ajili ya uzao. Na mimi natamani na wewe utembee kwenye spirit hiyo, kutoa sadaka kwa ajili ya uzao. Kwa hiyo namna hiyo utajikuta tu, Mungu atakupa maisha marefu, utaona ndoa za watoto wako. Mungu atakupa maisha marefu, utaona maisha ya watoto wako, alafu utajivunia kwamba ni yale maombi niliyokuwa nikiyaomba na sadaka nilizokuwa nikizitoa. Kwa hiyo utachukua sadaka yako ya agano na Mungu kwa ajili ya maombi haya, prayer point tulizozifanya, halafu utatuma sadaka yako. Lakini pia ninatamani uniandikie hiyo sadaka yako, niandikie na watoto wako pale, pa, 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 pa. Usitume picha, niandikie tu majina. Usitume picha, niandikie majina tu ya watoto wako kwenye hiyo sadaka unayotoa. Andika hii ni kwa ajili ya 1 2 3 4 5. Hata tukienda kwenye prayer point nyingine nitakupa maelekezo. Kama yatakuwa ni maelekezo hayo hayo ya kuandika majina ama vyovyote Roho Bwana atakavyokuwa anatuelekeza, nataka uwe more flexible, uwe tuende sawa sawa na wingu la Roho Mtakatifu. Mungu wangu awabariki na uwe na muda mwema na weekend njema. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza ukatuma sadaka yako ya agano ya maombi haya kwenye ile namba yetu ya lipa namba, ama unaweza ukatoa kupitia namba zetu za kawaida 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0625 95 30 30 au 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na muda mwema. Amen.